Anasema nini? Haleluya. Kitabu ni Mark ama Mariko, mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmefika mnasema ili twende pamoja.
Mark 1:14.
Ya mpaka 20.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simeoni na Andrea nduguye wakitupa jerifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni.
Asifiwe.
Amen.
Maana nimesikia wanasema ya kwamba watu hawa waliposikia neno hilo wakaacha mpaka mshahara. Haleluya. Sijui kama kuna mtu hapa ako tayari kuacha mshahara wake amkimbilie Yesu. Haleluya. Ni mambo magumu. Hiyo imani ndiyo tunatafuta ili watu waweze kufikia kumwona Yesu. Haleluya. Kwa hivyo lazima kama unaandika, lazima kuna kitu uachilie, ha? Uachilie ili muone Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko haya tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri Injili. Haleluya. Alikuwa anahubiri Injili. Na hii Injili kukawa na watu kadha ambao wametajwa majina, naona ni wanne. Haleluya. Waliamini ile Injili, wakaona ya kwamba ni kweli hiyo Injili inayohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawaambia ya kwamba siku za ufalme wa Baba zimekaribia. Kwa hivyo watu wajitayarishe, watu waache uovu ili waweze kumwona. Haleluya. Na hakuna yeyote atakayeingia ufalme wa Baba, Bwana Yesu asifiwe sana, bila kuacha dhambi. Yesu akawa anaweka mkazo kwa hawa watu ya kwamba siku ya Bwana imekaribia. Haleluya. Basi hawa watu wakasikia na wakaamini ile Injili. Kuna watu wamesikia Injili lakini hawajaamini. Kuna watu wamesikia ikihubiriwa lakini hawajaiamini Injili. Haleluya. Nataka nikwambie kitu ya kwamba hakuna muujiza, hakuna muujiza utakaotendeka. Hata uende kwa maprofeti, hata uende kwa manabii wakubwa wanaotumia television kukuhadaa wewe ya kwamba utume pesa. Sawa, mimi sina mahali ambapo nitakwambia utume pesa. Haleluya. Lakini nahubiri tu Injili ambayo itakuweka huru. Ni kwamba wewe unayeamini Injili, amini hiyo Injili nayo itakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipoamini hiyo Injili hauwezi ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana mazoea ya kwamba oh, huyu sasa ni wa hapa tu, itawezekanaje? Haleluya. Kuna mahali watu walikuwa wamepanga semina kubwa sana ya wachungaji wa makanisa mbalimbali. Nishawahi waambia ya kwamba niliitwa na nikatumwa na mchungaji wakati huo nikiwa nafanya chini ya Agre Shuka, nikiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa nasimamia vijana. Kwa hivyo walikuwa wananiita kwamba mchungaji ama pasta wa vijana. Na pasta akasema kwamba nakutuma uende wakilishe kanisa ya Gospel of Peace Ministry katika huo umoja wa wachungaji. Haleluya. Tukawa tumealikwa pale Maweni. Maweni kuna shule hapa kuna kanisa inaitwa sijui ni AI Soul Harvest, kitu kama hiyo. Soul Harvest. Nilienda pale, tumealikwa asubuhi Jumamosi saa 2 kamili uwe pale.
Nikajikaza, nikajikakamua kuoga vizuri, nikajipanga vile najiamini. Nikaona ya kwamba nami sasa ninapoenda pale watanitambua kama mchungaji, na wakinisumbua nitawaambia nimetumwa na nani. Haleluya! Kwa sababu wamesema unapoenda pale lazima uwe na ID ya kuonyesha kwamba wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo watu hawakutambua ya kwamba wewe utakuwa ni nani. Watu wanakuchaji vile wamekuona, vile wewe unakaa, vile labda hujui kusoma na kuandika Kiingereza. Haleluya. Kwa hivyo nilipofika mlangoni nikaambiwa, karibu sana, karibu sana, lakini ID iko wapi? Hatujaona ID yako. Nikamwambia mimi si mchungaji, siwezi kuwa na ID ya uchungaji, na mimi ni youth, nasimamia youth katika kanisa letu. Kwa hivyo mchungaji amenituma. Wakasema hiyo ni ngumu, ni ngumu kuingia, maana hii ni ya wachungaji. Akasema sasa niende ama? Wakasema ngoja kidogo tuulize wakubwa wetu. Wakajadiliana, wakasema aingie ndani, maana huyo naye ni mchungaji amemtuma, kwa hivyo anamwamini. Basi wakaniruhusu nikaingia ndani nikakaa, wakaleta vyakula, breakfast. Yaani breakfast si ile kikombe ya chai unawekewa thermos, hapana. Nikatray tu kanakuja kazima, wanasema ni yako. So mimi nikachangamka nayo, nikaona mayai pale, ndizi, nikaona inaitwa samosa ziko pale. Nikakunywa chai vizuri, nikamaliza. Kasema hiyo nafasi imepita, tunangojea lunch, mkutano unaanza. Wapendwa, niliona yani moyo wangu ni katika kiasi ya kwamba ingeliwezekana ya kwamba hiyo chakula nilikula naweza tu kutoa nikaweka huko na nikatoka, ningetoa. Lakini sasa nimemeza iko tumboni, na wanasema hawatambui kanisa hili la vichochoroni. Gospel of Peace ni nini? Ni nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop wako ni nani? Nikamwambia, wakasema hata hatumjui. Hajulikani. Mliregister? Hiyo kanisa yenu iko registered? Nikasema iko registered ndugu yangu. Na hata kama unataka faith statement zetu ziko. Akasema hiyo labda ni ya mlango wa nyuma. Siamini. Nikaambiwa hiyo hatutambui. Kweli waliniwacha tu kama takataka tu. So wakawa wanajadili na wale wachungaji wakubwa na mimi nimekaa. Nikajaribu kutoka, akaniambia tulia, tulia, tulia. Tulia usikize. Nilitulia nikasikiza mpaka lunch. Sikufika saa 8, nilitoka saa ya lunch na nikaenda kabisa nikiwa nimekasirika. Nikampigia pastor simu ya kwamba pastor, ulinituma lakini usiwahi nituma mahali kama hapo. Sitaenda. Haleluya. Kwa sababu gani? Wale watu hawakunitambua mimi ni nani. Haleluya. Lakini kwa nini wasinitambue? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa wiki jana tunaongea kuhusu wito wa Mungu anapokuita wewe, ya kwamba ana sababu muhimu ya kukuita. Na huyu Mungu kwa sababu ana lengo la kukuita wewe, umekuja. Hebu uliza Mungu wako, ile wito aliyokuitia ni gani, ili ukaweze kuifanya. Haleluya. Na katika changamoto ambayo utapitia, watu hawataelewa. Watu hawataelewa, lakini Yesu atakuwa amekuita wewe. Haleluya. So Yesu akachagua wanafunzi hapa, anawachagua mara ya kwanza. Tunaona ya kwamba alimpata Simon na ndugu yake Andrea, akamwona Yakobo na Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu yeye hakukuwa na mengine. Baada ya kuhubiri Injili, alikuwa anawaita njoni, wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujua wewe ulikuwa unafanya nini. Nataka nikwambie ya kwamba hawa vijana waliweza kuacha kazi yao ambayo walikuwa wanafanya ili wamfuate Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimeanza kuuliza, kuna mtu anaweza kuachilia mambo yake muhimu ya kufanya kwa ajili ya Yesu? Hakuna. Haleluya. Kwa hivyo tukisoma tunapata ya kwamba mmoja alikuwa na baba yake, wako kazini, wanaosha nyavu za kuvua samaki, lakini aliposikia Injili na akaiamini hiyo Injili, aliwacha pale pamoja na mishahara na akaenda kumfuata Yesu. Haleluya. Hakuambia baba yake ya kwamba baba, inabidi sasa nimfuate Yesu. Hapana, aliamini Injili. Haleluya. Na huyu akasema ya kwamba haitawezekana nizidi kukaa kwa kuvua samaki, maana nimezoea kuvua samaki, nami namfuata Yesu. Haleluya. Yesu aliwaambia kazi ninayowapa ni ya kuvua watu, wala si samaki. Haleluya. Yaani wewe ni mvuvi miaka yote, ni kazi ya baba yako unairithi, lakini habari inakuja ya kwamba sasa kuna kazi ya kuvua watu, na wewe unaacha hii unaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ngumu ambayo huyu mtu alikuwa ametafakari ya kwamba lazima niiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya kwamba kuna ugumu wa kazi, licha ya kwamba hali ya kazi ambayo iliyokuwa inafanywa ni ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana hakungoja mshahara. Unajua tulikuwa tunatoroka kazi, ingekuwa tu tunasanya pesa zenye umefanyia kazi ni ngumu sana. Kuna mwingine hata anaweza kusema ya kwamba afadhali nikose siku nzima niende nitafute zile pesa ndio nirudi niende mahali natakana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawa vijana waliweza kuacha shughuli ambayo walikuwa wanafanya ili wamfuate Yesu. Naongea na mtu ambaye ako kanisani leo ya kwamba kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa unafanya kabla ya kumwona Yesu ama kumjua Yesu. Kuna biashara ulikuwa unazifanya na zinakulipa vizuri kabla hujamjua Yesu. Kuna kazi ambayo ulikuwa unajua ya kwamba ukitoka tu ina malipo mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini injili ya Yesu inakuambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uache mambo fulani unayajua wewe. Ni yapi ambayo injili ya Yesu inakataa usifanye ukiwa mfuasi? Ni yapi ambayo tunaambiwa ya kwamba tuyaache kama sisi tutakuwa Wakristo? Kama sisi tutamfuata Yesu Kristo, ni yapi ambayo inatupasa tuache? Haleluya! Lazima uachilie, na usipoachilia Bwana hata kutumikia hata siku moja. Haleluya! Utakuwa unaenda ukiombewa, ukiwekewa kwa kichwa Biblia, wakikusukuma. Kuna nabii mwingine alitokewa kupiga watu na Biblia kwa kifua mpaka wengine wakawa wagonjwa, kwa sababu wanataka waamini kwa lazima. Haleluya! Kwa hivyo inawezekana, lakini tunaambiwa ya kwamba lazima uache mambo fulani katika maisha yako ili Yesu naye achukulie pale. Haleluya! Hawa wakaacha kazi, wakaacha mishahara, wakamfata Yesu. Na walipomfata akawaambia, ninataka nanyi mkaanze kufanya kazi ya kuvua watu. Haleluya! Kuvua watu. Kwani watu wanaingia kwa neti tena? Watu wako baharini. Tunaambiwa kwamba hawa wapendwa wakaitikia wito na wakatoka. Ukifuata hiyo injili utaona ya kwamba walitumia meli, wakatumia miguu, wakapanda usiku na mchana kwenye giza kwa matope ili waweze kuhubiri hiyo injili waliopewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. So usipoacha hauwezi kutumika na Yesu. Hiyo ndio kitu nakwambia. Utaishi kanisani miaka yote, lakini hakuna siku mahali utasikia Yesu amekutumia. Yeye anataka kutumia watu walio waaminifu, watu wazuri katika huduma, Watu waliojitoa hata maisha, kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Imekuwa juzi nilitoka kwenda kuhubiri, nikaja kwa kona pale, kuna msikiti pale, kaweka redio yangu hapo, nikaanza kuhubiri. Ndugu mmoja akaja akaniambia, bwana, hauoni hapa kuna msikiti? Nikamwambia, ndugu, sisi sote tunahubiri Injili. Kwa hivyo wewe fanya bidii kwako, mimi kwangu. Hapa niko barabarani. Kwa hivyo kama unaona kuna shida ndugu, kuna barua ambayo utachukua, polisi wache wanichukue. Lakini mimi siachi kuhubiri. Niko hapa tu kwa muda kidogo na ninaenda. Haleluya. Wakasema sasa, nikasema nyinyi nayo huwa mnapiga kelele wakati sisi tunahubiri mpaka hata tunanyamaza. Mkianza tu sisi tunajua mmeanza. Kwa hivyo ndugu, samahani. Haya, wakaniambia sawa basi, wewe fanya vile unajua. So mtu kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya Yesu si kazi rahisi. Mwingine anaweza toroka, maana ameambiwa anaenda msituni huko na watu wako hapa. Hawa watu lazima wasikie Injili. Tunaambiwa ya kwamba Injili hii lazima ienee kote duniani. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu Mungu amewapa vipawa tofauti. Labda wewe ulipohubiri jana pale ulihubiri na kipawa tofauti. Nami nikiingia uwanja ule tena nina kipawa tofauti. Mtu anaweza okoka tena. Haleluya. Wenye waliokoka jana, kuna wengine wanaweza okoka leo. Maana uwanja ule ule tu Bwana anaweza kufanya miujiza. Haleluya. Kwa hivyo msiogope. Lazima injili ifike kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana. So unahatarisha mpaka maisha kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu anasema nataka watu kama hawa, watu ambao wako tayari wazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo nimeandika kidogo hapa ambayo yanatakikana uache, uyaache ili Bwana akaweze kukutumikia ndani yako. Yeye anaweza kutumika ndani yako. Wewe unataka kuwa mwombezi, kuna mambo uache, Yesu naye aanze kutumika. Unaona ya kwamba mtu akianza kuomba, anaomba mambo mawili, anachoka, anasikia hata kulala. Unaona mtu amesimama, watu wanaimba, yeye anakaa chini kwa sababu amesikia uchovu. Mambo haya yako ndani yako na ni lazima uyaondoe ili Bwana afanye kazi ndani yako. Haleluya. Ya kwanza kuna vitina. Vitina vinaambatana na masengenyo, si ndio? Vitina na masengenyo inaoana pamoja. Na nisema kando, huyu anaenda ananiambia huku. Sasa vitina na masengenyo vinabebana. Haleluya. Lazima uache ili Yesu naye akaweze kupata nafasi ya kunawiri ndani yako. Haleluya. Kuna wivu. Mwenzako amebarikiwa tu, akashuhudia kwamba kweli kazini kwangu nimeongezwa mshahara. Hiyo nayo nakasirika na inakuwa tena kwenda kwa umesikia vile anaongea ati ameongezwa mshahara. Bwana atatushinda nani? Eh? Amenunua nguo mpya. Eh? Kwani ana nini? Sisi naye ni washirika. Nani amekuambia hutanunua nguo? Utanunua. Lakini sasa wivu uache. Usipoacha hilo jambo la wivu, basi itakusumbua katika wokovu wako. Huenda Yesu utamsikia tu jinsi unavyosikia, lakini ukitaka ili atumike ndani yako, lazima uache mambo haya. Hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona ya kwamba Yesu alipokuwa amepata watu wameingia ndani ya kanisa, wakaanza kufanya biashara tofauti na maombi iliyo kawaida ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa kuna watu wana ubadilifu wa pesa pale, watu wananunua njiwa, wengine wananunua mboga, wengine omena pale, yaani vitu vyote vya soko viko pale. Sasa Yesu alipoingia, kwa sababu ya ile hasira, haleluya, aliamua kuchukua kiboko na kuwaadhibu watu ambao wanafanya biashara ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatufundisha nini? Ya kwamba ndani ya nyumba ya Mungu kuna nyumba ni ya sala peke yake. Haleluya. Usilete biashara yako ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye oh.
Mimi kuna wakati tulianza kanisa ndani ya hoteli. Hoteli kabisa kwa highway. Watu wanakunywa chai kuanzia Monday mpaka Saturday. Chai, chapati, kuku, nini, chakula yote tunapika. Lakini ikifika tu Sunday ya asubuhi tunaweka kibao Gospel of Peace Ministry. Tunaanza kuhubiri Injili. Mtu akija anakuja kukula, oh, sorry, sorry, ni Injili hapa. Injili. Watu wanasimama wanaangalia, wanaona, na hao watu wana nini leo? Hakuna kukula, ni Injili. Mpaka jioni hatufanyi kitu kingine. So tukaendelea hivyo, sasa ni kanisa kubwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunajaribu kuweka Injili tukichanganya ili tukaweze kujikwamua kutoka katika biashara hiyo, na kanisa likapatikana kubwa, likapata ploti yake. Sasa ni kanisa kubwa, ina watu wengi ambao hata wengine hawajui ilianza vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya nini? Watu kujitoa, kuhatarisha maisha. Wengine walikuwa wanakuja hapo ni Waislamu, wanakuja wanasema, mnafanya nini bwana? Mnatuonyesha ujinga gani? Sisi ni customer. Tunawaambia customer, kuanzia Monday, kuja Monday itakuwa sawa. Lakini hawakutoroka, waliendelea kukuja. Kwa sababu gani? Pia tulikuwa tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie. Hiyo renti hatungeweza kulipa bila kufanya hiyo biashara. Haleluya. Tulipopata pesa, uwanja ukapatikana na kanisa linaendelea. So kujitoa pia na kuhatarisha maisha ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mungu hatakuacha. Nimeanza kusema ya kwamba Mungu hatakuacha kama wewe utajinyima vyote umuishie yeye. Haleluya. Ni ile kutoamini kwetu ya kwamba haiwezekani. Ni ile mtu anafika mahali anaona ya kwamba huenda Mungu atamuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Polisi hata wakija hapa sasa hivi waseme ndugu una hatia kwa kelele ama nini, nawaambia haya, weka pingu twende. Maana mahali mnanipeleka pia ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambia hiyo nchi yote ni ya Mungu Baba. Kwa hivyo nahubiri Injili kote kote, tena wasomea na maandiko kote mpaka nihubiri. Kwa hivyo ukinipeleka jela pia huko ni Injili, kuna watu watasikia. Mahali penye labda pengine utaniumiza ni kunipeleka mahali ambapo hakuna watu wenye nitaongea nao, na pia kuna Mungu nitasema naye na atasababisha kitu mpaka injili ifike mahali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kujituma kwa ajili ya kazi. Watu wamepungua katika huduma, watu wamerudi katika biashara zao. So sijui tuombe ya kwamba Yesu arudi tena, atutafute katika mahali tuko, atuulize ni nini. Haleluya! Kwa sababu ikifika saa ya ibada, mtu aliye na neno la Mungu, mtu aliyekombolewa na Yesu Kristo katika damu hiyo, ikifika tuwe mwenyewe unasikia ndani yako kuna kitu kibaya. Haleluya! Nataka kuongea mnielewe ya kwamba mtoto mdogo akitaka kwenda chooni, wamama nyinyi wenye mnalea watoto, mtoto akianza kukua, utamuona akitaka kwenda choo anakuambia, nakuambia mama, naenda chooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokuwa kidogo aanze kujielewa, akwambii, anaenda mwenyewe kwa sababu ana haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wetu saa hii mpaka umwambia kwamba ni kanisani ndio mtaenda. Haleluya. Lakini ole wako wewe ambaye ndani yako unasikia kuwashwa, ili uweze kufanya kazi ya Mungu, ili uweze kubariki mtu, unawashwa ndani. Haleluya, ili ufanye kazi. Sasa wewe ndani yako kuna kitu ambacho kina umilele ndani yake. Haleluya, kinakusukuma. Saa ikifika ya maombi, unasikia tu ndani yako ni kuomba. Haleluya, bila kuambiwa kwamba we ni masaa ya maombi. Hapana, unasikia ndani yako kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni masaa ya kuimba. Hauwezi bumburushwa mahali popote, unajipata uko hapa kwa ajili ya kuimba. Hiyo kitu iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni masaa ya ibada ya mama Ijumaa, hakuna haja ya kusumbuliwa kupiga simu, uko wapi? Oh, ningoje tu nitakuja saa 12.
Saa hiyo kuna kitu ndani yake na kuhukumu. Uko town, unaweza tumia fare kupanda gari ushuke hapa uje kanisani haraka, kwa sababu kuna kitu ndani yako. Haleluya! Sasa haya maneno ambayo nimetaja kadhaa ya hasira, usaliti, wizi, mambo kama hayo, kama yako ndani yako, usimtarajie Yesu saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko kwa praise and worship team na wewe ni kamwizi, endelea tu, lakini ujue ya kwamba hakuna Yesu atakuja. Haleluya. Kwa upande wako sahau, lakini kama wewe utamwamini Yesu, kwa hiyo injili tu, Yesu atakuwa pamoja na wewe na anaenda kukutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akikutuma, mambo yote yaliyokuzingira yote yataondoka. Haleluya. Maana adui akija, yeye ako hapo kukuprotect wewe pande zote. Kama ni nyumba kulipa, Bwana atafungua mlango, nyumba italipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni chakula tu, utakula chakula mpaka usaze, utasahau ya kwamba hii chakula inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine huwa anauliza watu. Sijui kama ushawahi ishi mahali kwa nyumba, eh? Unalipa rent, unakula, watoto wanasoma, mshahara wako ukipiga hesabu hata haifiki nusu ya hiyo pesa unatumia. Ushawahi jiuliza kitu kama hiyo? Bwana huwa anafungua milango kutoka mbali na anakuweka unaishi tu kwa neema mpaka watu wanakushangaa, huyu mtu ni vipi? Haleluya! Au anakulaje huyu mtu? Hii pesa tu kama mshahara? Hapana. Labda kuna biashara nyingine anaenda. Huyu kama hauzi bangi, labda ana mambo mengine, maana wanaona ya kwamba labda pengine ukiuza bangi unakuwa na pesa mingi na ni ya madakika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuangalie ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza akakushughulikia ukaishi maisha mazuri mpaka watu wanashangaa tu, huyu huwa anafanikiwa vipi? Haleluya! Kwa sababu umefanya nini? Kwa sababu umeamini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeamini Injili. Kwa hivyo uache haya matendo maovu. Haya matendo ndio nasikia ni mishahara. Watu wanaacha mishahara, wanamkimbilia Yesu. Kwa nini huyu mtu ameacha mshahara? Tujiulize. Ni mambo ambayo hayaendani na Yesu. Ukienda kwa Yesu hauwezi enda na mambo ya hongo. Hauwezi kuenda na mambo ya uraibu wowote ambao umejiwekea. Bwana hatataka hiyo. So hao watu wakawa wanawacha na wanakimbia wanamfuata Yesu. Haleluya. Tuangalie Matendo ya Mitume 13:12. 13:12 Matendo ya Mitume. 13:2, sorry, si 12.
Nasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
13:2. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona pale tunaona Mungu katika nguvu zake akasema ya kwamba nitengeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuombea kwamba Mungu akutenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakapokutenga kwa ajili ya kazi aliyokuitia, then watu watajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtihani mwingine tulipewa kazini hapa na Muhindi, akasema kwetu kwao yani kuna mbegu ambazo huwa wanapanda, na hizo mbegu ukipanda haziwezi zikamea rahisi. Kuna watu tu fulani ambao ukipanda hiyo mbegu inamea, wengine upanda hazimei. So akasema we njoo, kaita askari wetu, kaniita mimi, kaita na jamaa mwingine, katuambia tupande. We panda hapa, we panda hapa, we panda hapa. Tukapanda hizo mbegu. Akasema ukiona mbegu hii si rahisi kumea, lakini ikimea tu ujue ya kwamba kuna favor ya Mungu tu amekusaidia, kwa sababu hii haimei.
Kamwambia kwa nini haimei? Akasema mimi nimekuambia kwetu India tumejaribu, watu wenye yani wanapanda imee ni watu ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukapanda, tukapanda, zikakaa zikakaa mpaka tukawasema hizo hazimei tena, kwa hivyo hatukubarikiwa. Akacheka akasema niliwaambia nini? Hiyo tukasahau. Baada ya miezi 2 mbegu zikaanza kumea, zile nilizopanda zikamea, zile za yule askari hazikumea. Wale jamaa wengine wakaangalia hazikumea. Jamaa akaja akaniambia, nataka hii mbegu uning'olee moja tupande kwa yangu, tuseme imemea. Nikamwambia sawa, chukua. Akang'oa pale, akaenda akapanda kwake, imemea, ikakauka, haikuendelea. Akasema sasa tufanyeje? Nikasema si ni mbegu nyingi, chukua ingine. Mara ya pili haikumea, ikakauka tena. Kwa hivyo huyu kijana akajiuliza kwa nini inakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii imekuwa miti mikubwa, mwindi anakula matunda, anasema tusionje, tusionje kabisa. Sijaonja kweli, iko lakini haizai matunda mengi, haijaanza kuzaa matunda mengi, ni machache sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu akikupa favor mahali, utapita mahali haujui. Mahali adui anakupangia vita, Mungu anatangulia kuharibu silaha zote, na wewe unapita salama, kwa sababu umeamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uamini Injili, na kwa hiyo Bwana atakutenga. Angalia uone Bwana anaagiza watu wakatengwe kwa sababu ya kazi aliyowaitia. Wewe vile unakaa kanisani, Bwana alikuitia kazi gani ambayo natakano ifanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi Bwana amekutengea lakini haujui, kwa sababu umekaa katika matendo ambayo tunasema ya kwamba yangali nyuma, nyuma sana katika huduma, kwa sababu kuna vitina, kuna wivu, kuna hasira, usaliti, wizi na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo wewe ukijua ya kwamba mambo haya yako ndani yako, yaondoe ili Bwana naye apate kibali ya kustawi ndani yako. Haleluya. Atakupa nafasi mahali, atakufanya mpaka watu washangae ya kwamba na huyu anaishi vipi, huyu alifaulu namna gani? Kuna wimbo huwa nausikia wanasema ulifaulu vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Bwana ndiye atafanya ufaulu. Bwana ndiye atafanya ukaweze kustawi. Mahali ambapo wanasema ya kwamba hautaweza, hapo ndio utanawiri mpaka washangae kwa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kuhakikisha ya kwamba Bwana atutenge kwa ajili ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna kikundi cha uombezi, karani ametangaza, amerudia, lakini mi nataka niongee ya kwamba Bwana akitaka kukutumikia lazima kuna mambo taacha. Hata unaweza ingia kwa kuomba na hautaomba kwa sababu Bwana hajakutenga. Haleluya. Walipokaa katika maombi ya kufunga, wakaendelea kujitakasa, wakaendelea kumwomba Mungu ili aweze kusema nao. Lila alisema sasa nitengeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitenga nani na nani? Watu wawili, watu wengine tu waseme. Alitenga nani na nani?
Sauli na Barnaba.
Sauli na Barnaba wafanye kazi ya Bwana. Unajua hii injili tunaihubiri mara nyingi, tunaitoa tu kwa Sauli, aliyekuwa Sauli.